Unapatikana kwenye supermarket, maduka, hata kwenye kiosk.
Leo hii mimi na familia yangu lazima tukule Glory King.
Glory King ni unga uliotengezwa kwa kusiaga mahindi na kuchujwa kwa njia ya kipekee ili kukupa ugali laini na nyororo. Unga huu umeidhinishwa na Kenya Bureau of Standards. Ili kupata unga wa Glory King, piga simu kwa nambari 0724352084 au tembelea maduka yote ya jumla karibu nawe. Unga wa Glory King, fahari ya mama. Unga wa Glory King, bidhaa kutoka Glorious Flames Limited, Emasuli.
Hizi ni habari za Radio Samaritan 88.3 FM.
Saa 11 jioni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2020. Hujambo na karibu kwa habari zetu kifupi awamu ya saa 11 jioni. Langu jina Doreen Onyino. Aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Muthama anaendelea kupata nafuu katika boma lake la Tala baada ya kuvuja damu puani siku ya Jumamosi. Muthama alikuwa akiwahutubia waombolezaji wakati wa mazishi ya Henry Masaku Ngei, mwanawe mwanasiasa mkongwe Paul Ngei, huko Mbithi Kangundo, wakati alipoanza kutokwa na damu kwenye pua. Alikimbizwa hospitalini na kuhudumiwa na maafisa wa afya wa kaunti kabla ya kupelekwa nyumbani kwake kuhudumiwa na daktari wake wa kibinafsi. Jamaa wake mmoja ameliambia gazeti moja la humu kwamba Muthama yuko katika hali nzuri na anaendelea na shughuli zake za kawaida. Na baadhi ya jamii zilizoshiriki upashaji tohara wakiwemo raia wa taifa la Uganda wanaopatikana katika soko la Buyofu kwenye mpaka wa kaunti ya Bungoma na Busia sasa wanaishi kwa hofu baada ya baadhi ya vijana na wazee kutoka maeneo hayo kuanzisha mchakato wa kuwapasha tohara ya lazima na hadharani. Wakithibitisha kisa cha kwanza katika eneo hilo, naibu wa chief kata ndogo ya Khasoko Evan Sikuku na mwenzake wa Sikinga Wilfred Mnyani wameungana na kukilaani kitendo hicho huku wakidokeza kuwa hatua itachukuliwa dhidi ya wahusika wa unyanyapaa huo wa kitamaduni. Baadhi ya jamaa za waathiriwa wamekitaja kitendo hicho kuwa ni dhulma, ikizingatiwa familia zao zinawategemea kwa riziki ya kila siku. Hata hivyo, baadhi ya waajiri wa jamaa hao wamesema kuwa wameandikisha hasara kutokana na vitendo hivyo, huku wakitaka serikali kuingilia kati na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika. Na naibu rais William Ruto amekemea chama cha ODM cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwa kutetea wizi wa pesa za kukabiliana na korona. Mnamo Jumamosi, chama cha ODM kupitia katibu mkuu Edwin Sifuna kilimlaumu Dr. Ruto kwa matamshi yake kuhusu kashfa hiyo alipotaka waliohusika kuchukuliwa hatua. Bwana Sifuna pia alilaumu vyombo vya habari akisema vilikuwa vikiongeza chumvi habari kuhusu sakata hiyo, huku pia akitilia shaka uhalisia wa waliofichua sakata hiyo. Katika ujumbe uliotundikwa kwenye akaunti yake ya Twitter mnamo Jumapili, Dr. Ruto alifokea na kukejeli ODM kwa kugeuka watetezi wa ufisadi. Ruto katika machapisho lake alisema kuwa msimamo wa uliokuwa upinzani ambao sasa umegeuka kuwa makuhani wa ufisadi wa kujaribu kutetea wizi wa pesa za COVID-19 sio wa kushangaza, unathibitisha hofu ya Wakenya kwamba upande wao wa handshake haukunuia kutetea maslahi ya raia, lakini ilikuwa nafasi ya kupora. Na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amesema hatakuwa mgombea mwenza wa yeyote wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kuandaliwa mwaka 2022. Amesema umewadia wakati ambapo viongozi aliounga mkono hapo awali kuwania urais wanafaa kurejesha mkono, akisema ana imani ya kuleta taifa pamoja na kukwamua uchumi. Bwana Mudavadi alisema mwaka 2022 lazima awe debeni kama mwaniaji wa urais. ANC ni kati ya vyama vilivyounda muungano wa NASA kuwania urais mnamo mwaka 2017 ambapo kiongozi wa ODM Raila Odinga ndiye aliyepeperusha bendera. Aidha, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa mgombea mwenza wa Raila. Vyama vingine vilivyounda muungano wa NASA na ambao kwa sasa umeonekana kusambaratika ni pamoja na Ford Kenya kinachoongozwa na seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula na chama cha Mashinani cha aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto. Na katika habari za kimataifa ni kwamba mwanaume wa Afrika Kusini aliyedhaniwa kuwa ndiye mwenye umri mkubwa zaidi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 116. Nyaraka za utambulisho za Freddie Blom zinaonyesha kuwa alizaliwa katika jimbo la Eastern Cape mwezi Mei mwaka 1904, ingawa hilo halikuwahi kuthibitishwa na rekodi za Guinness za dunia, yani Guinness World Record.
Alipokuwa kijana mwenye umri wa kubalehe, watu wote wa familia yake walikufa kutokana na janga la mafua, Spanish flu. Mwaka 1918 aliishi na kunusurika vita vya kwanza vya dunia pamoja na vita vya mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Bwana Blom ambaye alikuwa mvutaji wa sigara aliambia wanahabari mwaka 2018 kwamba hakuna siri maalum ya kuishi maisha marefu ila kumwamini Mungu. Bwana Blom aliishi maisha ya kufanya kazi za kawaida ikiwemo kazi ya kilimo katika shamba na baadaye katika kiwanda cha ujenzi. Alistaafu akiwa na umri wa miaka zaidi ya 80. Familia ya Bwana Blom imesema alikufa kifo cha kawaida mjini Cape Town siku ya Jumamosi. Dakika 4 zimepita baada ya saa 11 jioni, ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2020. Sina budi ila kutia kikomo kwa sasa. Tupatane hapo mwendo wa saa 12 jioni kujuza habari zingine pindi zinapochipuka. Mwendo wa saa 1:30 na saa 3 mtawalia utakuwa naye Maureen Mwaki kujuza habari hizi na zingine japo kwa kina zaidi. Mwendo wa saa 4 usiku atakuwa nakukamilishia habari zetu kwa siku ya leo japo kiufupi. Zidi kutegea kituo nambari 1 Samaritan Radio. Niite Doreen Onyino.
Hizi ni habari za Radio.